Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mpenzi mtazamaji wetu wa runinga yetu ya Hope Channel Kenya. Leo hii tunakukaribisha katika robo mpya ya leseni yetu ama masomo yetu ya Biblia ama kwa umaarufu uchambuzi wa Biblia. Na mtazamaji, ningependa tu kukuarifu kwamba kitabu cha Danieli kilikuwa kizuri sana. Kilitueleza mambo makubwa, mahali tumetoka, tuko wapi, tunaenda wapi. Na kikatuonyesha kwamba mbeleni ama mbele yetu kuna mambo ambayo yanakuja kufanyika. Na hata tunaona mambo ambayo yanafanyika sasa, ambayo Yesu alisema kwamba siku za mwisho kutakuwa na magonjwa ambayo hayana tiba na vitu vingi tu vitatendeka. Lakini watu wa Mungu ambao wameshajua maandiko hawashtukii jambo hili, na jambo hili haliwapigi mshipa, lakini linawaonyesha kwamba siku za mwisho zimekaribia. Lakini kabla tuanze kipindi chetu na kabla niwalete kwenu walimu, nikubali nimlete mwalimu wetu Muiruri tufungulie kwa ombi.
Na tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa sababu ya robo mpya. Ni kweli tumepitia katika robo ambayo imepita, tumeingia katika robo mpya. Ni mibaraka ya kipekee tunapofika wakati huu. Tunaomba kwa neema yako na ili Mungu wetu, tunapoanza uchambuzi wa Biblia siku hii ya leo, tukaweze kuona mibaraka yako unapotubariki, na zaidi tukaweze kusikia sauti yako ukinena pamoja nasi. Tubariki kwa yote, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante mwalimu wetu Josephat Muiruri, karibu kwenye kipindi.
Asante, nashukuru. Karibu mtazamaji katika uchambuzi wetu wa Biblia tunapoendelea siku hii ya leo.
Asante. Pia tunaye kijana wetu. Yetu ndio kijana amebaki. Tabnacha alimwacha mataani. Sasa yetu ndio amebaki peke yake kijana ambaye ni wetu Junior ama Jack Omondi. Karibu mwalimu.
Asante, Mungu akubariki mtazamaji na akulinde siku zote.
Mimi ni Peter Sitati. Walimu, katika robo hii tutakuwa tunajadilia juu ya kufafanua maandiko ama kutafsiri Biblia. Na kwa mkutasari tu ama utangulizi, tunakuta kwamba dunia hii yote shida ambayo tuko nazo nyingi, kuwa makanisa mengi, watu wanapigana hata vita nini nini, shida kubwa huwa tafsiri, kwa sababu watu wametafsiri maandiko watakavyo wao, na alafu mwisho tunakuta kwamba Biblia kama vile umeielewa ama kama vile umeelezewa na mtu aliyetafsiri atakavyo yeye, inaleta uhasama, imetukosesha umoja. Unajua ukisoma kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 4 inasema mwili mmoja. Sikia, inasema kila kitu ni moja, eh? Mwili mmoja, imani moja na tumaini moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Alafu ubatizo mmoja. Sasa tunakuta kila kitu kinatajwa katika umoja. Lakini shida ni kwamba basi mbona basi tunabatiza tofauti? Mbona ibada zetu ni tofauti? Mbona vitu hivi vyote ni tofauti? Ni kwa sababu tafsiri yetu ya maandiko ni tofauti. Sasa hivi walimu, basi katika utangulizi ya kipindi hiki, na leo tunaongea juu ya upekee wa maandiko. Sasa mwalimu Junior, katika upekee wa Biblia, nafikiri pengine unaweza kutufungulia ili upate tuelewe.
Asante mwalimu. Tunapoangalia katika waandishi wa historia wanavyosema, tunapata ya kwamba kumekuwa na miswada zaidi ya 20,000 ambayo imetumika kukatibu kitabu cha Agano Jipya peke yake.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha ili miswada zaidi ya 20,000 ipate kukubaliana na itoe kitabu kimoja, inamaanisha kwamba kuna uwiano fulani.
Ndio. Kweli.
Alafu utapata hivi vitabu vya Agano Jipya pia vinauiana na vingine vya Agano la Kale.
Ya kale, ndio.
Ukifanya mahesabu utapata ya kwamba Agano la Kale na Agano Jipya imeandikwa zaidi ya miaka 1000. Hivi vitabu ni vitabu 66 tofauti ambavyo vimeandikwa na waandishi 40 tofauti, lakini wote wanalenga ujumbe mmoja, ujio wa Kristo na maisha yake duniani na kafara aliyotoa msalabani.
Ndio. Moja. Amina, amina.
Kwa hivyo kitabu cha Biblia ni kitabu kitakatifu, ni kitabu tofauti na vitabu vingine vya kawaida. Kwa hivyo inamaanisha kitabu chenyewe kina mbinu zake mahsusi za kukitafsiri na kukielewa. Usipojua mbinu hizi, basi ndio tutakuwa na shida ya hizi dini na itikadi ambazo zinatofautiana katika Ukristo.
Kweli. Ndio.
Alianzisha vuguvugu la Kiprotestanti Martin Luther, alipata ya kwamba kwa Mkristo Mkristo anafaa kuwa mtu ambaye anategemea Biblia peke yake kama taa na mwongozo wa maisha yake.
Ndio.
Ndio sababu fungu letu kuu linasema neno lako ni mwanga, ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia yangu.
Ni mwanga wa njia yangu, ndio.
Na wakati wa new walikuwa wanaita Great Awakening, ule mfumo wa ulioanzia Marekani, walisema kwamba Biblia lazima ijieleze yenyewe.
Agano Jipya. Kweli?
Kwa hivyo tusiwe watu ambao tunasoma Biblia na tunakuja na tafsiri zetu tofauti, lakini tuwe wanyenyekevu na tuwe wapole. Yesu anatuambia Roho atakapokuja atatuelekeza katika ukweli yote na atatufafanulia mambo ambayo Yesu alitufunza.
Yote.
Kwa hivyo tukiishusha kiburi chetu na tukijisalimisha kwa Roho, basi atatufundisha jinsi ya kutafsiri Biblia ipasavyo, na shida hizi nyingi ambazo tunaona huenda zitaepukika.
Ndio. Mwalimu, nafikiri kuongezea tu, tukisoma aya ya Timotheo wa pili ambaye nafikiri walimu mmeshaijua, inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu, amekamilika, apate kutenda kila tendo jema. Sasa tunakuta mwalimu vile ameweka kwamba Roho wa Mungu anapokuja kuna mambo ambayo anatuelekeza kuyafanya, na Roho wa Mungu akija, yeye ndiye anatufunza yale ambayo Yesu alikuwa anatufunza. Sasa inamaanisha anatimilisha vitu vyote. Sasa pengine tu tueleze katika huu utangulizi ambao ametuelezea, je, neno hili ni vipi ndio linafanya ndio mambo haya yatendeke? Unajua mimi naweza soma hili neno ndio, lakini niwe tu nimesoma neno na nimelifahamu, tofauti hutokea wapi?
Tofauti ambayo inajitokeza ni ya kwamba Roho huyu ambaye Biblia inayemzungumzia ndio yule Roho aliyetumika kuliandika neno hili.
Ndio.
Na anapokuja, unapolisoma neno hili, huyo Roho analitafsiri kwako. Na ndio maandiko anasema ya kwamba neno hili lafaa la kuwaonya watu, kuwaadibisha watu, kuwaelekeza watu na kuwaonyesha njia ambayo wanayopaswa kuweza kuenenda nayo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo neno hili la Mungu tunapolisoma, Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu, anatuongoza na kutufunza na kutufunulia siri zote za Mungu ambazo ziko katika maandiko.
Ndio. Mwalimu Junior, hapo hapo tu ambapo tumefika tunakuta kwamba ili neno la Mungu lina uhai, sio?
Naam.
Tupe habari mwalimu.
Neno la Mungu lina uhai kwa sababu Roho wa Mungu yuko hai. Nadhani Petro wa pili inasema ya kwamba waandishi wa Biblia na unabii.
Acha nikusomee mwalimu. Petro wa pili 1 mstari wa 21. 1:21 inasema, samahani. Inasema Petro wa pili 1:21, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Asante.
Ndio.
Huyu Roho Mtakatifu ambaye aliongoza waandishi siku zile wakatoa nabii na tabiri, ndio Roho Mtakatifu ambaye kama alivyosema mwalimu mwenza anatusaidia kuyaelewa haya mambo.
Ndio.
Kwa hivyo ili neno linakuwa hai kwa sababu kwanza tutakavyopata mbele kwa mapana, kuna kipengele cha historia.
Ndio.
Tukiliangalia hiki kitabu, kuna mambo yalifanyika kule nyuma na yakapita. Kuna kipengele cha unabii, kuna mambo yatakuja mbele. Na kwa hivyo, na pia tunaposoma neno hili lina uwezo wa kuleta mabadiliko katika maisha yetu.
Ndio. Katika maisha yetu, ndio.
Kwa hivyo inakuwa hai kwa sababu kuna mambo yalifanyika. Ni kwa kizungu tunasema account ya mambo ambayo ni ya haki na ni ya hakika na ni ya kweli, na ina uwezo wa kuleta mabadiliko katika maisha yetu tofauti na vitabu vingine vingi ambavyo tunasoma.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31, nafikiri mstari wa 30. Mwalimu, acha niwasomee mwalimu alafu
31:30. Musa akasema maneno ya wimbo huu masikioni mwa kusanyiko la wana wa Israeli hata yakaisha.
Ndio.
Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Ndio.
Mafundisho yangu yataondoka kama mvua, maneno yangu yatatona tona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea.
Ndio. Nafikiri hatuwezi soma yote kwa sababu inaenda mpaka sura ya 32. Huo wimbo ambao ulikuwa wa Musa.
Ndio.
Je, wimbo huu Anavyoutoa Musa mwalimu, je, unafafanua vipi neno la Mungu?
Kwanza kabisa wimbo huu wa Musa anapouimba ni wimbo anaouimba ukiwa ni maneno yake ya mwisho ndiye aweze kufa. Ni yale maneno ya mwisho mtu anayeyasema kabla afe. Na anapoyatoa maneno haya, anayatoa na kuwazungumzia wana wa Israeli jinsi wakumbuke jinsi ambavyo neno hili la Mungu liko hai, jinsi Mungu alivyowaongoza. Unapoendelea katika mstari wa 3, 32 mstari wa 3 kwenda chini, anasema mkumbuke vile Mungu alivyowachukua kwa mabawa ya tai, akawatoa katika nchi ya Misri, akawasafirisha vema, akawaleta jangwani miaka hiyo yote. Sasa wako kando kando ya mto Yordani ili wavuke waweze kuingia katika nchi ya ahadi. Kwa hivyo sasa anapowazungumzia anawaambia neno hili la Mungu mkumbuke. Katika mstari wa 45 napenda fungu hilo sana. Anasema ya kwamba mkumbuke ya kwamba maneno ninayowaambia muweze kuyaweka katika mioyo yenu, jambo la kwanza.
Ndio.
Jambo la pili, muweze kufunza watoto wenu. Na jambo la tatu, mjue mambo haya yako hai, tena mjue ya kwamba mtakapoyatii na kuyafuata yataongeza wingi wa siku zenu zitaongezeka katika nchi hii.
Mwalimu Junior, najua unataka kuongeza kitu.
Katika mstari wa 46 kinachonipendeza ni kwamba anawaambia washike neno la Mungu lote.
Kweli.
Hakuna hagawigawi. Unajua siku hizi kuna wengine wanasema tuko katika wakati wa neema, kwa hivyo sisi tunafuata agano.
Wanagawa Biblia.
Wanajaribu. Musa anasema lote, lishikeni lote na muwaagize watoto wenu washike neno hili pia lote kwa ujumla wake wote.
Kweli. Ndio.
Mwalimu, katika kitabu cha Yohana 1 tunaambiwa neno alikuja, alitoka kwa Mungu na alikuwa naam.
Hapo mwanzo palikuwa na neno, nalo neno lilikuwa na Mungu, nalo neno lilikuwa Mungu.
Fika 14
14 nasema nalo neno likafanyika mwili.
na likaa pamoja na sisi. Kwa hivyo hilo neno linalofanyika mwili na kaa pamoja nasi ni Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa kafara ambayo ilitupatia uhai na uzima baada ya kuwa tumekufa katika, kwa sababu Warumi inatuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo hili neno la kutoka kwa Mungu linatupa uhai kwa sababu linalipa ile deni yetu ya mauti.
Ndio.
Kwa hivyo lazima tuwe na watu wa kuelewa hili neno kwa sababu ndo uhai wetu unaegemea.
Aha. Mwalimu, tunakuta kwamba katika wakati Yesu alikuwa anajaribiwa, niwapeleke kando kidogo. Yesu alipojaribiwa, katika majaribu yote matatu alisema imeandikwa. Sasa sijui inatufunza nini sisi watu ambao tunaishi siku ambazo dhambi ni kama
Mswaki.
Funzo ambalo tunalolipata ni ya kwamba inatubidi tuwe wasomi wa neno la Mungu kila siku, na tuwe tunaomba ili ya kwamba Mungu aweze kutupa Roho wake Mtakatifu aweze kutufunulia siri hii. Jambo ambalo linalojitokeza hapa ni ya kwamba Ufunuo 14 mstari wa 12.
Ndio.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Ya watakatifu na kuwa ushuhuda wa Yesu.
Kwa hivyo inabainisha ya kwamba ni lazima tuwe watu wasomi. Tena tunapata kitu kingine kinajitokeza wazi hapa ni ya kwamba kabla tufunge historia ya ulimwengu, kuna kikundi cha watu watakaokuwa wanalishikilia neno hili mpaka mwisho. Na Yesu anapokuja litakuwa limetokea na linaonekana kwao ya kwamba wamelishika neno hili na kulifuata jinsi lilivyo. Kwa hivyo tuweze kuelewa vizuri maandiko haya vile tunavyoyasoma, tuweze kuelewa ya kwamba Mungu ana mpango wa kipekee na anadhihirisha vizuri maandishi haya, maandiko haya yanadhihirisha vizuri na yanamuonyesha Yesu kama Masihi ambaye aliyekuja na anayekuja, anayerudi mara ya pili kuja kutukomboa katika ulimwengu huu.
Mwalimu Junior, katika Warumi 10:17 inasema kwamba ati imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Kwa kusikia neno la Mungu.
Nafikiri hapo kwanza, alafu nikuongezee ingine katika hiyo Warumi 15 mstari wa 4 inasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja na maandiko tupate kuwa na tumaini. Na mwalimu, changanya ya mambo mawili.
Asante mwalimu. Kwa kimuktasari, Biblia ni lengo kuu la kitabu hiki. Biblia ni maisha ya Yesu na huduma ya Yesu ulimwenguni kote. Hatuna uhai sisi bila ile kafara ya Yesu, bila huduma ya Yesu.
Kweli.
Kwa hivyo tutapata tu kujua mambo ya Yesu kupitia kwa kitabu hiki. Ndio sababu Paulo anawaambia Warumi ya kwamba mambo haya yameandikwa kwa manufaa yenu, ili mtakapokuwa mnaendelea na shughuli zenu za kila siku, changamoto zote mtakazopitia.
Ndio.
Na nafurahia ule mfano ambao umetoa. Yesu alikuwa anajaribiwa kila siku na anasema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Sisi pia tunajaribiwa. Kwa hivyo tunapojaribiwa sisi, majibu yetu yanatoka wapi? Kinga yetu dhidi ya haya majaribu inatoka wapi?
Inatoka wapi?
Kwa hivyo tuwe watu ambao tunasoma na tunanyenyekea mbele ya Mungu. Yohana 14:6 Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba hakuna mtu anakuja kwa Baba bila mimi.
Ila kwa njia ya mimi.
Mimi ndiyo njia na kweli na uzima. Hatuwezi kujua huyu Yesu akiwa njia na kweli na uzima tusipopata habari zake katika neno la Mungu.
Ndio. Aha, aha. Asante walimu. Kuna aya pia kama Zaburi 19:7 inasema, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi yangu. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Sasa tunajua kwamba, unajua neno la Mungu ndio linaitwa ushuhuda. Tunajua kwamba kumbe tukipata neno la Mungu tunapata hekima. Unajua hekima ni kumjua,
Methali nasema kumcha Mungu ndo naam,
ni chanzo cha hekima. Na kuna Yohana 17:17 inasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.
neno lako ni kweli. Ndio.
Sasa kumbe tunajua kwamba kuna uhai wa neno ambao ukiingia kwetu unatuhaisha na kutubadilisha.
Ndio.
Pia Mwalimu Muiruri, ni nani waliandika Biblia?
Kama
Jambo hili pia limeleta shida. Kuna vijana tu wengi ambao sitawataja wanasema, kuna kijana juzi, nafikiri siku mbili zimepita, alikuwa ananiambia Biblia iliandikwa na watu. Na ni kweli iliandikwa na watu, hatukatai. Lakini sasa ili tuiamini tunaweza kumwambia vipi mtu kama huyo?
asante. Kwanza mwalimu mwenzangu alipoanza alisema kwamba Biblia tunayoizungumzia ina vitabu 66.
Ndio.
Tena iliandikwa kwa muda wa miaka 1500. Tena baada ya kuandikwa huko tunaona ya kwamba Biblia hiyo ilipokuwa ikiandikwa, wale walioiandika sasa hapa ndipo sasa mambo yapo.
Ndio.
Tunaona kama Musa tunaona akizaliwa, anazaliwa, anawekwa katika mto. Anapowekwa pale kwenye mto, tunaona ya kwamba anachukuliwa, anapelekwa katika nyumba ya Farao.
Ndio.
Na sasa Musa ndiye ameandika baadhi ya vitabu vitano katika Biblia. Tunaona ya kwamba ameviandika vitabu vya kwanza vya Biblia. Tunaona pia kuna wengine walioandika kama Amosi. Amosi anapoandika anasema ya kwamba yeye alikuwa anaangalia yule mtu wa sycamore, sijui utahitaji huo.
Alikuwa
Huo mti alikuwa mkuyu.
Mkuyu.
Haya, tunaangalia mtu kama Jeremia.
Unajua Amosi mwenyewe ukisoma Amosi 7:13 anasema mimi si nabii wala si mwana wa nabii. Yaani unaona Amosi anamaanisha kwamba yeye ni mtu wa chini sana, lakini ametumika.
Wa kawaida.
Sasa Mungu si lazima. Endelea mwalimu, tusikukate, najua.
Aha, jambo lingine tunaona mtu kama Jeremiah anapoitwa anaitwa akiwa mtoto mdogo, mtoto mchanga anaitwa atumike pale.
Kabla azaliwe amejulikana.
Anasema Mungu anasema kwamba nakuchagua ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako, alikuwa amechaguliwa aweze kufanya kazi hiyo. Tunapoangalia Danieli anapoitwa anatoka, wanachukuliwa katika uhamishoni, wanakuwa katika uhamisho, baadaye anapandishwa mamlaka, anakuwa ni mtu mkubwa katika Babeli, ndiye ameandika kitabu cha Danieli.
Ndio.
So unakuta mtu kama Mathayo aliandika kitabu cha Mathayo, unakuta alikuwa mtosha ushuru, anaitwa Mathayo 9 mstari wa 9, alikuwa mtosha ushuru. Unaangalia Yohana wa Ufunuo, katika Ufunuo 1 mstari wa 9, anasema ya kwamba alipolipata neno hili alikuwa yeye ameshikwa ni mfungwa wako kule katika kiziwa cha Patmo.
Patmos.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba baadhi ya ama watu hao walioandika Biblia waliandika wakiwa sehemu mbalimbali, na ni watu ambao waliotumiwa na Roho wa Mungu, ni watu waliokuwa watu ambao ni wa kawaida, lakini walitumiwa na Roho wa Mungu kama vile Petro anavyosema.
Mwalimu Junior, tutaki tuende mbali na pale.
Naam.
Turudie tena vitu ambavyo amevitaja. Amemtaja Musa. Unajua jina Musa linamaanisha aliyezolewa. Alitolewa kwa maji. Amemtaja Musa, amemtaja Jeremia, amemtaja Amosi na Danieli. Hawa watu wote wako na utofauti fulani, lakini ni kitu gani spesheli ambacho kilifanyika ili watu hao wachaguliwe kufanya kazi hii?
Mwalimu, mimi nitaongeza. Musa, Petro, Musa, Paulo, Danieli walikuwa wasomi.
Ndio.
Petro alikuwa mvuvi, mtu wa Galilaya.
Ndio. Amosi mchunga ng'ombe.
Kina Amosi wa mchunga ng'ombe, watu ambao hawajasoma. Lakini kinachonifurahisha ni kwamba wale wasomi na wale watu wa kawaida, wale matajiri na wale maskini, wote wanaandika habari za mtu mmoja, Yesu Kristo.
Kweli.
Hao watu wote wamesalimisha nira zao kwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Tutarudia ile Petro ambayo ulisoma. Waliandika kama walivyoongozwa na Roho Mtakatifu.
Na Roho.
Kwa hivyo haijalishi, ndio, haijalishi hali yako ni gani.
Ndio maana inaitwa roho ya unabii.
Cha msingi ni je, umejisalimisha kwa huyu Roho? Na ndo kama unapoangalia kichwa cha somo chetu robo hii, wakati utajisalimisha kwa Roho, basi kutafsiri kitabu hiki hakitakupa matatizo. Na zile doctrine ambazo tunapata za kiajabu ajabu ambazo ziko duniani leo, huenda tutaepukana nazo. Kwa sababu wengi wetu tunakuja na mambo kama hayo kwa sababu hata hatuelewi. Na hatuwezi elewa kama hatuna nguvu za ule Roho aliyewaongoza waandishi.
Mwalimu Muiruri, bado tuko kwa hiyo point tena. Sasa tena tuibadilishe tena kidogo. Tumeona kwamba mazingira pia walikokuwa wanaandika ni tofauti. Unaona Musa anaongoza watu njiani akiwa nyikani. Tunamuona Danieli ako katika mazingira ya ambaye ni ya kifahari.
Ya kifahari.
Tunaona Amosi ni mchunga ng'ombe tu.
Paulo akiwa safarini
Paulo unaona, Jeremia anaitwa hata bado hajazaliwa. Sasa lakini tunakuta wanafunzi wa Yesu sasa ambao tunaongea juu ya kina Petro. Kila mtu aliyeitwa, hakuna, ukisoma kama tuseme Mathayo 9:9, wakati nani anaitwa huyo alienda, huyo nani Mathayo anapoitwa aliacha kila kitu alichonacho na kumfuata.
kumfuata Yesu.
Sasa inamaanisha na hawa watu wote wengine pia nafikiri wana hicho kipengee cha kuwa, endelea mwalimu, nisitaki kumaliza utamu wote.
Asante. Nataka funzo ambalo tunalolipata ni ya kwamba wakati tutakapompokea Yesu na tunapompokea Yesu, kuna mambo ambayo tunabidi kuyaacha katika maisha yetu. Kama vile watu hawa, waandishi hao wengi wanaotajwa, walipoitwa maisha yao yalibadilika na wakaishi maisha ambayo ni tofauti. Na ndio tukasema wakati huu wa mwisho, kwa sababu ndio tunaishi wakati wa mwisho, wale watakaoishi wakati huu wa mwisho ni wale wenye kushika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Ndio.
Tutaishi tukionekana na ushuhuda wa Yesu kwa sababu tunaishi katika maisha ya wakati huu wa mwisho. Jambo ambalo linajitokeza wazi ni ya kwamba watu hawa ni watu wa kawaida ambao wametokea hapa, lakini mambo ambayo wanayaandika ni mambo ya mbingu, mambo ambayo ni ya Mungu Mwenyezi, ya mbingu.
Ndio.
Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu ameingia ndani yao, sasa wanaongea mambo ya kibingu ambayo ni mambo ambayo ni ya kipekee katika maisha yao.
Mwalimu Junior.
Mwalimu, mfano, Musa alikuwa anatayarishwa kuwa mfalme au kuwa kiongozi ambaye yuko chini tu ya daraja ya mfalme wa Misri.
Kiongozi. Masihi haswa.
Musa anapoitwa anaachana na kila kitu, anakwenda jangwani Midian miaka 40. Paulo alikuwa mfarisayo. Paulo alikuwa tajiri.
Ndio.
Paulo alikuwa mtu tajika. Lakini anapokutana na Yesu akielekea Dameski, anawacha kila kitu. Petro alikuwa mvuvi.
Mvuvi, ndio.
Petro alikuwa na mashua yake. Kwa hivyo hao watu wote si ati ni watu walikuwa hivi hivi. Ni watu walikuwa na mambo yao.
Kuna kitu walikuwa wanafanya.
Ni watu kila mtu. Wacha nitoe na mfano mwingine mzuri, ingawaje hakuandika kitabu, lakini si wote tunajua habari za Elisha.
Ndio.
Elisha alikuwa mkulima na alikuwa amenawiri kabisa. Lakini anapoitwa anachinja wao ng'ombe. Ile nira iliyokuwa imefunga ng'ombe ndiye anawasha kuni.
Mwalimu sana kuuliza na sisi, sababu muda wetu naona umetupiga kisogo.
Swali ni je, vile vitu ambavyo tunajihusisha navyo, tuko radhi kuviweka kando kwa ajili ya njia ya msalaba?
Amina.
Hii gharama ya Ukristo tuko tayari kuilipa?
Asante mtazamaji, nafikiri vile walimu wanavyoeleza inaeleweka wazi kwamba njia hii ambayo ni Ukristo inahitaji mtu ajisalimishe, na pia si hivyo tu, inahitaji mtu aache vitu vya dunia. Hatumaanishi kwamba acha kazi yako uende ukae nyumbani, hapana. Tunamaanisha hata hiyo kazi yako itumie katika kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ina maana vitu vingine tu vya dunia vyote vinachukua nafasi ya nyuma. Mungu anachukua nafasi ya mbele. Katika nafasi yote unayopata, pesa zako, nini, masaa yako na kila kitu chako, kitumie katika kumtukuza Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaona watu ambao neno liliwafikia Walikuwa na mabadiliko katika akili zao. Ndio maana tunasema kwamba kumbe hata wewe ukilisikiza neno hili vizuri litakubadilisha. Mungu akubariki. Tunaenda mapumziko. Mtazamaji wetu, karibu tena kwa uchambuzi wa Biblia, na tunaingia katika mambo fulani ambayo ni ya kina, mambo mazito ambayo ingekuwa vizuri ungeyasikiza, yatakuwa ya manufaa katika maisha yako. Walimu, tunaona hii Biblia iko na mambo mawili, iko na historia na pia iko na unabii. Na tukiangalia tunakuta huu unabii una manufaa pia katika Ukristo, kwa sababu tulisoma Timotheo wa pili 3:16 kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu. Sasa ina maana kwamba basi unabii huu ambao uko katika Biblia, historia hii ambayo iko katika Biblia ina sababu kubwa kuandikwa. Lakini Mwalimu Muiruri, tuanze na unabii.
Asante, nashukuru sana kwa sababu ya unabii. Amosi 3 mstari wa 7.
Ndio.
Biblia inasema nini?
Mungu hafanyi neno lolote kabla hajawaeleza watumishi wake manabii.
Kwa hivyo kama Biblia inasema kwamba Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwajulisha manabii wake, bila kuwajulisha watu wake, anatumia manabii kueleza mambo haya. So Biblia tunayozungumzia ama tunayoeleza, tujue ya kwamba tumesema jambo la kwanza ni neno ambalo liko hai. Jambo la pili liko historia, tutaangalia baadaye, alafu sasa tuko kwa unabii. Neno hili la unabii linajitokeza wazi unapoangalia katika kitabu cha Mwanzo 49 kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 12. Tunapata ya kwamba mzee Yakobo anapokufa analeta watoto wake pamoja Kabla afe ndio anawaleta watoto wote wake pamoja hapo.
ndio kabla afe.
Alafu anaanza kutoa maneno ya unabii ya mambo yatakayofuata. Anasema ya kwamba anaita mtoto Yuda, na anapomzungumzia mtoto Yuda amwambia fimbo ya utawala haitatoka katika Yuda, wewe mtoto wangu.
Haitaondoka Yuda.
Je, mambo haya yanatimia? Ndio. Unaposoma katika Mathayo 1 mstari wa 16 tunaona ya kwamba inapotoa ile historia ya kuzaliwa kwa Yesu, tunaona kwamba Yesu alizaliwa katika nyumba ya Yusufu aliyotoka katika mlango wa Yuda.
Ndio.
Na Yesu anachukua ufalme, fimbo ya utawala ataichukua na atachukua mpaka milele. Kwa hivyo unabii huo unatimia jinsi ilivyokuwa. Tunapoangalia katika Zaburi 22 mstari wa 12 hadi 18, tunaona ya kwamba Daudi anapozungumzia anasema alitabiri ya kwamba Yesu mavazi yake yatapigiwa, yule Masihi atakapokuja mavazi yake yatapigiwa kura.
Kura.
Ni kweli. Katika kitabu cha Marko 15 mstari wa 24 tunaambiwa kwamba Yesu alipotolewa mavazi yake wakayapigia kura mavazi yake. Kwa hivyo unabii huu unajitokeza. Tunaangalia kwamba katika Isaya 53 mstari wa 3 hadi 7 ilitabiriwa kwamba Masihi atakapokuja ataweza kuteswa na kuweza kumia. Mambo haya yalitokea na yanatokea waziwazi. So kuna mifano mingi ambayo Biblia inayoitoa, kama Mika 5 mstari wa 12, mstari wa pili inasema Bethlehemu
Ndio. Wa pili. Bethlehemu Efrata.
Bethlehem Efrata.
Efrata ataweza kuzaliwa huko, mtawala ataweza kutoka Israeli, atazaliwa huko.
Ingawa wewe uko mdogo katika
Na ni kweli Yesu alizaliwa katika mji wa Bethlehem ya Yuda. Tunakuta ya kwamba mambo haya pia katika Zekaria 9 mstari wa 9 inasema kwamba mfalme atakuja ambaye amepanda mwanapunda wake.
Binti Zayuni
Katika Marko 11 mstari wa 7 Yesu aliingia Yerusalemu akiwa amepanda mwanapunda kama ilivyokuwa imetabiriwa.
Asante.
Yes.
Mwalimu Junior, unajua tunakuta Genesis Mwanzo 1 inatuonyesha vile dunia inaanza.
Naam.
Ukija Yohana 1 inatuonyesha vile kabla dunia ianze. Ukienda Ibrania 1 inatuonyesha dunia zingine ambazo pia ziko, si hii peke yake. Sasa tunakuta kwamba kama tunavyosoma, pengine nikusomee kitabu cha Isaya 46 ili uelewe mahali naelekea. Isaya 46:10, 46:10 inasema mwalimu, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Sasa tunakuta kwamba Mungu yani anajua mwanzo tangu anajua mwisho tangu mwanzo. Mwalimu, pengine umlete huyu Mungu aeleweke katika Katika mantiki ya masomo haya?
Mwalimu wajua, tunaangalia upekee wa Biblia.
Ndio.
Tumepata ya kwamba ni neno hai kwa sababu lina uwezo wa kuleta mabadiliko katika maisha yetu.
Kweli.
Tumepata ya kwamba ni kitabu cha kipekee kwa sababu kiliandikwa na waandishi wengi wakiwa katika maeneo tofauti tofauti.
Ndio. Lakini wameandika neno lile moja.
Neno wameandika kuhusu neno moja. Tunapata sifa nyingine ya kwamba ni kitabu cha unabii na kinatueleza sifa hii ya Mungu ya kuweza kujua mwisho au hatima ya mambo hata kabla hayajatokea. Na nikirudia tu ile Amosi, ni kwamba huyu Mungu anatupenda kiasi cha kwamba amevumbua mbinu ya kutujulisha sisi mambo yanapoelekea hata kabla hayajafanyika, ili tusiseme yametupata bila kujua.
Kweli. Haijatendeka.
Kwa hivyo Mungu ni mjua yote, na kuna sehemu ambayo Mungu anataka tuelekee, na anatoa tabiri za mambo yatakayokuja ambazo tunaita unabii katika kitabu chake kitakatifu cha Biblia, ili kutuelekeza sisi kama ukumbusho kwetu sisi tuweze kujua mapenzi yake na tuweze kuishi jinsi anavyotaka yeye, na ni hiyo jinsi anavyotaka tuishi tutapata katika maagizo au amri zake ambazo pia zimeandikwa katika kitabu hiki cha Biblia.
Kweli. Mwalimu, hapo hapo ambapo mwalimu atuelekeza, tunakuta kwamba kama vile anavyosema kwamba unabii unatuonyesha mambo ya kesho. Je, nikijua ni nini kitatendeka kesho, badiliko litatoka vipi kwangu?
Funzo ambalo tunalopaswa kulipata ama badiliko ni ya kwamba Mungu anataka tuweze kuishi maisha ya utaua, maisha ya utakatifu. Anatuambia mambo yote, na kama vile tulisema ya kwamba anawaambia watumishi wake kabla mambo haya hayajatokea, kwa sababu hataki ya kwamba tuje yatupate ghafla, yatushtukie, lakini angetaka ya kwamba tuweze kufuata maagizo yake.
Kweli.
Kwa hivyo mtazamaji, ningetaka kusema ya kwamba Mungu ambaye tunayemwamini ni Mungu mwema sana, kiasi kwamba ametuambia siri zake zote katika maisha yetu. Letu tu ni kujitoa na kumfuata Mungu huyu, kwa sababu yeye ametabiri kutoka kule mwanzo na ameandikwa katika maandiko. Letu ni kuamini na kumfuata, sababu ni Mungu wa ukweli na mambo haya yanadhihirika.
Asante. Mwalimu Junior, nafikiri bado sitatoka hapo kidogo tena, nataka tuibadilishe tena ieleweke pia.
Naam.
Tunakuta kwamba katika unabii ambao tunafunzwa, unajua mara nyingi unabii ukishafunzwa, ukielewa kwamba kesho kitatokea kitu fulani, itakubidi leo ubadilishe mienendo yako. Ni kama vile Yesu alisema Mathayo 24 kwamba kuanzia 37 mwivi haezi akisema msimu wake ambaye atakuja utajitayarisha.
Mwenye nyumba atajiandaa.
Lakini kama hujui ni lini anakuja, utakaa tayari kila siku. Ndio maana pia anasema siku hiyo ya Bwana itakuja kama mwivi. Sasa ndio maana si tunajitayarisha tukijua kwamba hatujui siku ile. Lakini kuna kitu pia nataka kwamba, unajua unabii pia unaonyesha kwamba, nafikiri tuliongea wiki iliyopita, nafikiri kwamba unabii pia unaonyesha kwamba Mungu ndiye anayemiliki vitu vyote. Mwalimu Tutu.
Mwalimu, wajua mipango ya dunia. Dunia ni kiumbe cha Mungu.
Ndio.
Sisi ni viumbe vya Mungu. Kwa hivyo mwanzo wetu na hatima yetu ni yeye anajua.
Anajua.
Tutakavoenda ni yeye ameshapanga tayari. Na tulipokuwa tunaenda kupotea, alitutengenezea njia ya kurudi kwake kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo.
Kweli.
Na ndo habari ambazo zile tabiri ambazo mwalimu alizungumzia katika kitabu cha Agano la Kale zilikuwa zote zinaashiria ujio wa huyo Yesu Kristo na njia ya wokovu kwetu.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu katika Biblia anatuonyesha njia ambayo unajua tukibaki katika mwenendo wetu tutaangamia.
Kweli.
Warumi inatuambia hivyo. Lakini Mungu ambaye anajua tungeangamia ametupatia njia ya wokovu kwa sababu yeye ndio, yani anamiliki vitu vyote.
Ndio.
Kwa hivyo ana uwezo wa kutupatia options ambazo tutachukua, lakini uamuzi ni sisi tutafanya wenyewe ili tusipotee.
Ili tusipotee. Amina. Mwalimu, mwisho tu hapo katika unabii tunakuta, je, kuna unabii wowote ambao wewe unaujua wa Biblia ambao haujafuata, haujatimia kulingana na masaa yake? Kwa unabii uliotimia, kuna ule ambao ulitimika nje, kuna ule ambao ulimiss point.
Kama vile nimetangulia kusema ni ya kwamba Mungu tunayemwamini hakosei.
Na unabii wake anaouweka unatimika kwa wakati wake kamili bila kukosea.
Nipe pengine mfano mmoja.
Mfano mmoja ni wakati tulipokuwa robo iliyoisha, tulipojifunza kuhusu Masihi.
Ndio.
Tukaambiwa kwamba kutakuwa na majuma 7, baadaye kutakuwa na majuma 62, na baada ya majuma hayo yote 7 na 62 yalipotimia majuma hayo,
Kweli. Ambapo ni miaka 483.
ilipotimia Masihi alitokea.
Aha.
Yeah, ilitimia kamili kama ilivyokuwa imetabiriwa.
Mwalimu Junior, na historia je?
Historia ni ya kwamba Biblia unajua historia ni kama kukatibiwa kwa mambo ambayo yalishafanyika.
Ndio.
Na Biblia Yesu alikuja kaishi duniani. Kwa hivyo katika Biblia tutapata habari za Yesu na habari za mitume wake na mambo waliofanya, makosa yao na mambo yao mazuri, ili tunaposoma habari zao tunaona walipokosea na tunarekebisha sisi wenyewe, tunaona walikofanikiwa na tunaiga mifano hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo Biblia tu ni kitabu ambacho kinatuelekeza kupitia kwa historia pia ya mambo yaliyofanyika, kinatuelekeza katika njia inayofaa.
Hapo hapo tu mwalimu, pengine nikuulize pia, kuna mifano gani ya historia inayopatikana katika maandiko?
Kwa mfano, vitabu vya Injili tunapata ya kwamba maisha ya Yesu, kuzaliwa kwake, miujiza aliyofanya, huduma yake, kuteswa kwake, kusulubishwa na kufufuka, hayo ni mambo ya kihistoria.
Ndio.
Tukiingia katika Agano la Kale, maisha ya Waisraeli, safari yao kutoka Misri mpaka nchi ya ahadi, hayo ni masuala ya kihistoria. Ndio. Kwa hivyo
Mwalimu Muiruri, hapo tuongeze tena hapo kwamba najua kuna mambo ambayo yalitendeka ambayo yamenukuliwa katika Biblia kama historia. Na mtu anaweza sema haya maneno ni ya Waisraeli tu, inatuhusu nini?
Ukweli ni ya kwamba mambo mengi yaliyotabiriwa yakaja yakatokea kwetu tunapoyasoma ni historia sasa. Sababu tunaambiwa ya kwamba Wanaisraeli walikuwa watoke katika nchi ya Misri waende nchi ya Kanani.
Kweli.
Sasa hii tunapoisoma si ni historia. Lakini tunapoisoma ikiwa kama historia, tunaona ya kwamba ahadi za Mungu kama alivyokuwa ameahidi ikiwa historia zilitimika. Na katika kama ahadi hizo zilitimika, tunaona ya kwamba linatupa tumaini tena zaidi ya kwamba kama Yesu aliahidi mambo haya na yakatimika, kama mambo haya yalitabiriwa na yakaweza kutimika, ikawa sasa kwetu tunaisoma kama historia, hata ahadi ya kwamba Yesu atarudi mara ya pili ni ukweli ya kwamba ahadi hiyo itatimika. Kwa hivyo historia inatufunza kuamini mambo ambayo yako mbele yetu ambayo tunatarajia yatakuja kutokea.
Endelea mwalimu.
Nikiongezea tu, kama Wakristo kuna kitu moja ambacho tunatarajia sana, kufufuliwa. Baada ya kufa tutafufuliwa na tutaenda na Yesu mbinguni.
Kutafufuliwa.
Je, kuna ushahidi ya kwamba huu ufufuo ni kitu ambacho kiko au ni mambo yetu tu ya kubunibuni? Ndio sababu Paulo katika nadhani Paulo ameandika sana katika Wakorintho na katika Wathesalonike.
Ndio.
Paulo anawaandikia watu, anawaambia tukisema ya kwamba Kristo hakufufuka, basi hata sisi imani yetu ni ya bure.
Ni bure.
Na je, tukiangalia Biblia kuna ushahidi ya kwamba Kristo alifufuka? Ndio, katika vitabu vya Injili Yesu anapumzika siku ya Ijumaa, siku ya Jumapili anafufuka. Kwa hivyo historia ambayo imekatibiwa ndani ya Biblia inatupa ushahidi, na katika ushahidi huo tunapata tumaini ya kwamba hata sisi tukilala ndani ya Yesu basi tutafufuka.
Tutafufuliwa. Katika Wakorintho hiyo unasema 15 kuanzia mstari wa 5 inasema, nafikiri nianze mstari wa 3, inasema kwa maana wa kwanza 15 naanza mstari wa 3.
Wakorintho wa kwanza.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Walimu tu pengine unajua hapa Paulo anaposema kama ilivyoandikwa katika maandiko, anamaanisha Agano la Kale.
Sasa hebu tuwekee Paulo anamaanisha nini katika andiko hili akielekeza mambo haya katika historia.
Paulo ninapomwangalia naona analenga yale maandiko, analenga unabii ule ukitimilika.
Ndio.
Na katika utimilifu wa unabii huo ndio tunakuta ya kwamba inakuja inajitokeza sasa kama historia. Sisi tunapoisoma kwetu inatokea kama historia. Ni ya kwamba ni kweli yalitabiliwa na yakaweza kutokea.
Ndio.
Kwa hivyo wapendwa, mambo ambayo tunayoyasoma licha ya kwamba wengine yalikuwa historia, tuyaamini na kuyafuata kwa sababu ni ukweli, yataweza kutokea.
Mwalimu, Paulo anafunza somo zito.
Ndio.
Paulo anafunza somo kuhusu hatima ya wanadamu wanapoamini Ukristo.
Kweli.
Kwa sababu wakati huu katika kanisa la Wathesalonike na kanisa la Wakorintho kuna watu ambao walikuwa wanaeneza uvumi wakisema hakuna ufufuo.
Ni philosophers.
Walikuwa wanaitwa wapingamizi ama walikuwa wanaitwaje?
Kwa Masadukayo yani.
Walikuwa wanasema ya kwamba nyinyi mnaamini, mna imani potovu. Kwa sababu mtu akishakufa, unakumbuka wakijaribu kumtega Yesu na swali la kipuzi, wanamuuliza huyu mama akiolewa na ndugu saba wote wafe, nani atakuwa mume wake?
Nani atakuwa mume wake sasa katika ufufuo?
Basi. Kwa hivyo ndo Paulo anajaribu kuwaambia kwa sababu hiyo Wakorintho wa kwanza 15 ukienda 51 mpaka 55, sasa anawafunza, anawaambia tutakapofufuliwa tutapewa miili tofauti.
Hiyo ni Mathayo 22. Ndio.
Lakini kwanza kabla hajafika hapo kuambia tutapewa miili tofauti, anawakumbusha ya kwamba Kristo alikufa na akafufuka. Na fulani alimuona, fulani alimuona, fulani alimuona, alitembea hapa akafanya hili na hili na hili wakati alipofufuka.
Ndio.
Kwa hivyo Paulo anarudi kwa historia kwanza kutoa ushahidi ya kwamba ama imani hii ya kwamba kuna ufufuo si imani potovu, ni imani ya uhakika, na Kristo ambaye tunamwaminia alishatupatia mfano kwa kufufuka kwake.
Ndio. Ndio.
Afu ndio baadaye sasa analeta hilo somo la tutapewa miili tofauti, hatutaenda na miili hii na mambo mengine mengi. Kwa hivyo hata sisi kwa maisha yetu ya Ukristo, historia hii ya Biblia inatujenga na inatupatia motisha ya kwamba wakati ule utakapofika, kama ilivyofanyika awali, nasi pia itatufanyikia.
Ndio. Mwalimu, kuna hilo jambo Paulo analitaja hilo la kifo, analitaja katika Wakorintho, amelitaja katika Wathesalonike. Najua Thesalonike wa kwanza 4:13 anasema sitaki muwe watu ambao hamfahamu katika neno hili la wafu, kwamba watu walikufa nao pia watafufuka. Sasa ina maana kwamba jambo hili la kifo huenda ni jambo tata katika
Ni jambo zito, ni jambo zito kwa sababu najua sisi sote hakuna katikati yetu ambaye atasema haogopi kifo. Leo tunanawa kila wakati, tunatembea na sanitizer, wenzetu wanavaa mamaski usoni.
Ni kifo tu tunatorokea.
Ni kifo tunatoroka. Kwa hivyo tukipatiwa ahadi ya kwamba kuna makubwa zaidi ya yale ambayo tunapitia wakati huu, basi hata inaturahisishia sisi kuacha mengine yote na kumfuata Kristo.
Ndio.
Kwa sababu tunajua hata tukiwacha haya kuna zawadi kubwa tutakayopata mbeleni.
Mwalimu Muiruri, pengine tu ni ili neno la Mungu, je, linabadilisha vipi mtu?
Asante. Neno la Mungu tuliposoma katika Timotheo inasema ya kwamba liko hai na linatubadilisha, linatufunza, linatuelimisha. Neno hili lina uzito, lina uwezo wa kuweza kubadilisha. Mfano, tunapoangalia kijana mdogo Yosia, baada ya baba yake kufa, kijana huyu alichaguliwa aweze kuwa mfalme akiwa na miaka 8.
Ndio.
Anapochukua ushukani kutawala, baba yake na babu yake walikuwa waabudu sanamu. Walikuwa wameleta miungu ya Baali.
Manase.
Walikuwa waabudu miungu ya Baali. Na anapokaa anaongoza, anapofika miaka 25, baada ya kuongoza kama miaka 17 hivi, tunapata ya kwamba Nabii Hilkia wanaenda katika hekalu. Wanapata neno la Mungu lilipokuwa limefichwa, wanalisoma.
Ndio.
Liliposomwa, kijana huyu ambaye ni mfalme wa miaka 25 anachukua neno hili na kuangalia mabadiliko makubwa katika maisha yake. Alipoanza kuleta haya mabadiliko, na urekebisho katika maisha yake, akaleta mvuto katika nchi yote aliyokuwa anatawala.
Ndio.
Na mabadiliko haya yakaweza kuja. Yalipokuja, Mungu alikuwa adhibu nchi yake, lakini akasema kwa sababu umeleta mabadiliko, wewe nawe sitaleta maangamivu haya wakati wako, lakini itakuja kwa yule anayekufuata. Kwa hivyo neno hili lina uwezo wa kutubadilisha na kubadilisha watu wa Mungu katika hali zote.
Mwalimu, mabadiliko gani haya tunaongea juu yake?
Napoangalia katika maisha yetu, haswa katika asili yetu ya dhambi, kitabu cha Yohana 17:17 natuambia kwamba neno hili la Mungu ambalo ni neno la kweli lina uwezo wa kututakasa.
Ndio. Ndio.
Yaani ukweli wa Mungu ambao neno lake lina uwezo wa kutakasa. Yohana 16:13 Yesu anasema kwamba hili neno litatuongoza katika kweli yote. Roho Mtakatifu atakapokuwa anatufafanulia neno hili, atatuongoza katika kweli yote na atatufafanulia yale mambo ambayo Yesu alikuwa anazungumzia.
Huyo Roho atatuongoza. Ndio.
Warumi 12:2, neno hili lina uwezo wa kubadilisha mawazo yetu na fikra zetu. Nafurahia sana pia Waebrania 4:12, nitaomba tu niruhusu nisome.
Ndio.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma na kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Ukataa kweli. Ndio.
Kwa hivyo neno hili tunapolipokea na linapofanya makao katika maisha yetu, hatutabaki jinsi tulivyokuwa. Kwa hivyo, kwa sababu neno lina uwezo wa kuanzisha kazi. Na nadhani wa Filipi Paulo anasema ile kazi ambayo yeye Yesu ameanzisha ndani yetu, atafanya nini? Anaikamilisha yeye mwenyewe kwa nguvu za Roho wake.
Ndio.
Na kazi hiyo inaanza tu kupitia kwa neno hili. Ndio sababu ulitusomea Warumi tukianza, wataokokaje wasiposikia, na wasiposikia neno la nani?
Nisiposikia na Mungu.
Na ambalo ni Biblia. Na nadhani hizo sifa za hiki kitabu cha Mungu kuwa na uwezo wa kubadili, kuwa kitabu cha historia, kuwa kitabu cha unabii na kuandikwa na watu wengi, lakini linazungumzia neno moja, ndio nafanya kinakuwa kitabu cha kipekee ambacho lazima kifafanuliwe na kichambuliwe kwa njia aina.
Neno moja ndio. Mwalimu Muiruri, sisi wenyewe tuko hapa watatu pengine. Ni nini haswa kilifanya tubadilike ama tufuate haya mambo? Ni nini haswa tunaweza sema mimi nilisikia hili ama hili nikapata ule mvuto wa kubadilika? Najua wengi tumeridhi kanisa za wazazi. Endelea mwalimu.
Ni kweli tumetoka katika pahali ama tumelelewa katika mazingira tofauti na mbali sana. Lakini umoja ama roho yule aliyewaongoza waandishi wa Biblia ndio roho huyo huyo. Paulo, Yohana anapozungumzia anasema ndio roho huyo huyo anaendelea kutufunza na kutufunulia mambo haya. Na ndipo unakuta ya kwamba wewe ulilelewa katika mazingira tofauti, nililelewa katika mazingira tofauti, kila mmoja wetu alilelewa katika mazingira tofauti. Hata wewe msikilizaji unaonisikia ulilelewa katika mazingira tofauti. Lakini unakuta ya kwamba kupitia kwa roho huyu mmoja anatufunza, analeta umoja, analeta ushirikiano na umoja. Tunakuwa na ule umoja wa neno la Mungu linatushikanisha kama vile limetushikanisha katika dunia yote. Kwa hivyo umoja huu unatokana na Roho Mtakatifu aliyeongoza katika uandishi na pia ambaye anayetuongoza sasa kuweza kuyaelewa maandiko haya.
Mwalimu, wewe ulizaliwa kwa kanisa, sasa ni nini kimekubadilisha ama bado wewe ni inheritor?
Kuzaliwa kwa kanisa na kurithi ni mambo mawili tofauti. La uhusiano wako na Mungu huwezi rithiwa.
Kweli.
Uhusiano na Mungu ni kitu cha moja kwa moja. Na uhusiano wako na Mungu unakuja wakati ambapo umempokea Roho. Katika unapompokea Yesu na unapewa Roho, basi ndio uhusiano wako na Mungu unaanza. Kwa hivyo unapata kanisani kuna watu wengi, watu wametoka maeneo tofauti, kuna matajiri, kuna watu wa kawaida, kuna watu wa kiume, kuna watu wa kike, wazee, vijana, lakini wanaamini kitu kimoja, wako katika safari moja kwa sababu ya huyu Roho ambaye anashuka kwetu kutoka wapi? Mbinguni. Kwa hivyo tutakuwa tuna umoja na tutaenda sehemu moja katika safari ya mbinguni ikiwa tutampokea huyu Roho na anatubadilisha.
Kweli.
Kwa sababu Mimi na ufupi wangu, yeye na urefu wake, sote wote tutafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu Roho mmoja wa Mungu yuko ndani yetu.
Unajua walimu, hicho kisa ulichotupa cha huyu kijana mdogo wa Yosaya ama Yosia, miaka 8 akakuwa rais. Najaribu tu katika mawazo yangu kufikiria mtoto wa miaka 8 ni rais wa Kenya. Na itakuwa ngumu, lakini tunakuta kwamba inawezekana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Sasa je, ndio huyu kijana aweze kuongoza, Mungu alikuwa. Sasa kumbe inamaanisha pia kuongeza na maneno ambayo Jack amesema, inaonyesha kuwa pia hili neno la Mungu halina rika. Inamaanisha hata mtoto anaweza lishika na litambadilisha na atabadilisha mambo. Pengine tu pia niwaulize walimu kwamba je, basi sisi kama tumejua hivi tunastahili kufanya nini? Je, hili neno tushajua kumbe linabadilisha, linafanya nini ili mimi ni sasa nipate kubadilika, nifanye, ninastahili kufanya nini ama mtazamaji anastahili kufanya nini ili afikie kimo ambacho Mwenyezi Mungu anakusudia?
Jambo ambalo linajitokeza ni ya kwamba hatupaswi kuangalia fulani ni wa umri gani, fulani ni mzee kiasi gani, ili mradi ya kwamba ameliamini neno la Mungu na limeweza kuleta mabadiliko kwake, Mungu anaweza kutumia mtu yeyote yule.
Mwalimu, swali langu ni tofauti. Hapo nimepita, ndio nauliza sasa basi nifanye nini kama nimejua neno hili linabadilisha? Nafikiri tumeambia mtazamaji, tumeshamwambia kwamba neno hili linabadilisha, lina uvuvio, lina uhai. Sasa je, mtazamaji afanye nini basi?
Neno ambalo liko ni moja, ni kuliamini neno hili. Tutakapolisoma tuliamini, kwa sababu linaleta, ukiliamini neno hili mabadiliko yanakuwa ndani yako. Na ndio sasa fungu ambalo tumelisoma linasema ya kwamba lina nguvu, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Tuwe tayari kukatwa. Kama linakata, tuwe tayari kukatwa, sababu litatukata. Maandiko haya ambayo yameandikwa, kuna sehemu inayokuta ya kwamba inakuguza sana. Na unapoona ya kwamba maandiko yanakuguza katika sehemu fulani, jitayarishe kukatwa na hilo neno, kwa sababu ni kali, linaweza kukukata.
Mwalimu Junior.
Nani, kuna andiko katika Zaburi linasema, kabidhi njia zako kwa Mungu na umwamini kwa mambo yako yote. Kwa hivyo tunapojisalimisha kwa Mungu na tunatii yale ambayo anatuambia katika neno lake, basi tunaweza sasa kuishi jinsi ambavyo anavyotaka na tutakuwa njiani kuelekea mbinguni. Kwa hivyo kile ambacho mimi na mtazamaji tunapaswa tu kufanya ni ya kwamba tusitoke kwenye kivuli hiki cha neno la Mungu.
Pengine niwasomee tu Timotheo wa pili 2 mstari wa 15. Timotheo wa pili 2:15. Sikia vile nasema mwalimu, kwamba jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, tenda kazi asiye na sababu ya kutahayari. Nafikiri natafuta ile study to show yourself approved.
Ndio hiyo.
Ni hiyo hiyo.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Lakini huko mbele Kiswahili nafikiri kinaiweka inakuwa inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Kizungu kinasema be diligent to present yourself approved to God. Ukisoma King James inasema study to show yourself approved before God, a worker who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of God. Mwalimu, maneno yenu ya mwisho. Nafikiri point yangu kubwa ilikuwa ili sisi tuelewe mambo hii lazima tusome, lazima tuingie katika maandiko.
Mwalimu, kuna watu wamepoteza maisha yao kwa sababu ya neno hili. Kwa hivyo si ili tulipate jinsi ambavyo limekuja, kuna imegharimu maisha ya watu, damu imemwagika nyingi, na kuna watu hawakulala, walikuwa na uchungu sana ili hata kutafsiri neno hili.
Ndio.
Kwa hivyo tunahimizwa tu ya kwamba tuweze kulisoma, tulitilie maanani na tuombe Mungu atupe roho wake ili atusaidie kuelewa, ndo hatimaye basi tuweze, kama ulivyosema, tuweze kuhesabiwa kama watu ambao wanafanya mapenzi ya Mungu na watu ambao wako tayari kupokea yale mazuri ambayo Mungu ameahidi atakaporudi mara ya pili.
Mwalimu.
Furaha yangu ni ya kwamba Biblia yetu imetafsiriwa Kwa lugha nyingi sana. Na 95% ya watu katika ulimwengu wanaweza kuifikia Biblia na kuisoma, na wameweza kuisoma. Furaha yangu ni ya kwamba sisi, mimi na wewe mtazamaji, msikilizaji unayenisikia siku hii ya leo, tuweze kuwa na bidii ya kusoma neno la Mungu ambalo liko nyumbani mwetu. Watu wengi wana Biblia lakini hawasomi. Tuchukue nafasi yetu kulisoma neno hili la Mungu ili tuweze kulielewa, kwa sababu siri za Mungu zote zimefichika katika maandiko haya. Tuchukue nafasi yetu ya kulisoma neno hili, na tukishalisoma neno hili tutakuta ya kwamba ni baraka ya kipekee Mungu ataweza kutupa na kutufunulia mambo yote.
Amina. Mtazamaji, nafikiri hapo ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na walimu wametuonyesha wazi kwamba neno la Mungu linabadilisha. Najua hata sisi tulioketi hapa, kama hakungekuwa na neno la Mungu, pengine hatungekuwa tumeketi hapa tunafanya kazi hii. Hatungekuwa na mawazo ambayo yamebadilika. Tungekuwa na mawazo ambayo tunafanya vitu vya zamani katika utu wetu wa kale. Lakini baada ya kulisoma neno ama baada ya mtu kutuhubiria, hata sisi tukalisikiza neno la Mungu, imani ikachipuka ndani yetu. Ndio Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Na baada ya imani kushika, Roho Mtakatifu anakuja katika maisha yetu na anatupea mawazo tofauti. Tunaanza kutafakaria mambo haya ambayo yanapatikana, alafu tunaanza kuyafuata. Hata sisi wenyewe hatuwezi kukueleza tulianza kuyafuata vipi. Alafu baadaye unaanza kuchukia vitu ambavyo havifai, unaanza kufanya vitu vinavyofaa. Sasa sisi tunakuasa tu tukisema, hata wewe fuata neno hili, lisome, kwa sababu huwezi pelekea watu kitu ambacho hauna wewe mwenyewe. Mungu akubariki, na nafikiri tutakutana siku ya Sabato tutakapokuwa asubuhi, tutakuwa tunafanya kipindi hiki tena. Usikose kuwa nasi. Mungu akubariki. Lakini kabla tuondoke, mwalimu wetu Junior tufungie kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Mtakatifu ishie milele, ni asante kwa muda huu mzuri tunapoingia katika Sabato yako takatifu. Tupe Roho wako atuongoze, tusamehe dhambi na makosa yetu, zidi kuandaa kwa ajili ya ujio wako wa pili. Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu.
Amen.
Mtazamaji, hapo ndipo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Mungu akubariki, na tunakuambia kwamba wakati huu ambao ni wa huu ugonjwa ambao unasumbua watu wa corona, jaribu kunawa mikono, usikose kunawa mikono. Kama uko na maji na sabuni, hakikisha unanawa kila wakati. Mambo haya ni rahisi tu, ni rahisi tu. Si najua watu wamesema sisi Waluhya tunachanganyikiwa, tunanawa na hatuoni kitu. Unajua inasemekana kwamba kunawa ni kwa kula. Mara hii kunawa ni kwa kujiokoa, kwa sababu hatujui ugonjwa huu utatokea wapi. Na pia serikali ikisema, Biblia imetuambia tuitii serikali. Serikali ikisema tukae nyumbani, si lazima tuende makanisani kama vile watu wanatuambia. Kanisa kwanza ni watu ambao wamekusanyika pamoja. Kanisa si jengo, na Mungu haishi katika majengo ambayo yamejengwa na mikono ya watu. Tumuishie Mwenyezi Mungu na tuweze kuambukizana tuambukizane ugonjwa wa Biblia, si ugonjwa huu mwingine. Mungu akubariki, na tunajua Mungu atakulinda.
Amen.